Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoa wa Manyara. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Musa Patrick mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kitalu B Machimboni Mererani, mkoa wa Manyara, ameuawa na Nelson Migalo mwenye umri wa miaka 18 kwa kupigwa na mtungi mtupu wa gesi kichwani wenye kilo zaidi ya 30. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP Limited Mwongolo amesema tukio hilo limetokea tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kata ya Naisinyai wilaya Simanjiro mkoa wa Manyara. ACP Mwongolo ametaja chanzo cha tukio hilo kuwa ni ugomvi kati ya marehemu na mtuhumiwa, ambapo marehemu alimwambia mtuhumiwa aache kupiga mziki wakati akiwa na swali, ndipo mtuhumiwa akagombana na marehemu kwa kumpiga na mtungi mtupu wa gesi kichwani na kusababisha kutokwa na damu nyingi iliyopelekea kifo chake. Aidha, kamanda Mwongolo amesema mtuhumiwa bado anaendelea kutafutwa. Ripoti ya Ayo TV, naitwa Charles Mangwe.
Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2021 majira ya saa 8 na dakika 45 mchana huko Kitalu B OPEC Machimboni katika soko liitwalo Dodoma kata ya Naisiyanyi wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara, Musa Son of Patrick Muhe miaka 22, mfanyakazi wa hotelini mkazi wa Kitalu B Machimboni Mererani aliuawa na Nelson Son of Migalo Mwarusha miaka 18, mfanyakazi wa hoteli hiyo hiyo kwa kumpiga na mtungi mtupu wa gesi kichwani wa kilo 30.3 wakati akiwa amelala na kusababisha kutokwa na damu nyingi iliyopelekea kifo chake. Sababu ikiwa ni ugomvi kati ya marehemu na mtuhumiwa, ambapo marehemu alimwambia mtuhumiwa aache kupiga mziki wakati akiwa ana swali majira ya saa 4 usiku, ndipo mtuhumiwa akagombana na marehemu na kuamuliwa, lakini ilipofika saa 8 usiku ndipo mtuhumiwa akatenda kosa hilo kwa kuwa hakuwa ameridhika na ushauri aliyoshauriwa na wengine awali. Mtuhumiwa bado hajakamatwa na juhudi za kumtafuta zinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara linaendelea kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara, kwa watembea kwa miguu na wanaotumia vyombo vya moto. Lakini pamoja na hayo matukio, bado kuna matukio mbalimbali yaliyoripotiwa kwa wiki hili kujitokeza katika mkoa wa Manyara. Kwa mfano, mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2022 majira ya saa 11 alfajiri huko maeneo ya Dareda Center, kata ya Dareda, tarafa ya Bashnet, wilaya ya Babati na mkoa wa Manyara, katika barabara kuu ya Babati Singida, gari isiyofahamika ikiendeshwa na dereva asiyefahamika vile vile ilimgonga mtembea kwa miguu aitwaye Kadio Son of Hilai miaka 40, Mwiraki mpagani mkulima na mkazi wa Shauri Moyo Babati, na kusababisha majeruhi kwa mtembea kwa miguu huyo. Ni kwamba mtembea kwa miguu huyo alikuwa akiswaga ng'ombe na ndipo ng'ombe alipohama kutoka upande wa kulia na kwenda upande wa kushoto, na ndipo ghafla dereva wa gari hilo alilokuwa akiendesha alihamia upande wa kulia na kumgonga mtu huyo hadi kupata majeruhi. Aidha, juhudi za kumtafuta dereva huyo pamoja na gari lililohusika na kumgonga mwananchi huo linaendelea.